Mwenyekiti wa kijiji cha Ndagoni Kisiwani Mafia, Omar Hussein, ameshangazwa na kuwepo kwa tabia ya kupigwa kwa wanawake na waume zao bila ya kutoa taarifa katika vyombo vya sheria. Wakati akizungumza na Haswa TV ameeleza Ndagoni kuna idadi kubwa ya wanawake wanaopigwa na waume zao hadi kufikishwa hospitalini kupatiwa matibabu, hali ambayo inaweza kusababisha vifo visivyotarajiwa, pamoja na kutoa wito kwa wanawake hao mara baada ya kubaini kuficha kwa uzalilishaji huo.
Alafu kuna tukio jingine lilitokea hapa hapa Ndagoni. Basi yeye mwenyewe hakutaka lile swala kulipeleka kokoti, lakini kweli alipigwa na aliumia. Kwa hiyo huo muhali ambao uliosema kweli upo, wanawake wanapigwa sana na wanaume, lakini sasa ndio yale mambo yanaishia, sijui kwamba anaona mimi ataniacha, labda nampenda sana, kule kuachwa kule nako kunakuwa tatizo, anakubali apokee kipigo, lakini mambo yaishi.
Baadhi ya wanawake wa kijiji hicho wameeleza wanashindwa kutoa taarifa hizo wakihofia kuachika kwenye ndoa zao na kuelemewa na jukumu la malezi ya watoto.
Mume wangu toka mwezi wa pili hajaja kunipa chakula, hajaja kunipa sukari, hajaja kunipa chochote, na mimi ninaumwa, watoto wanataka kwenda hospitali, hela sina. Hasa ukiangalia vipi, shamwacha na watoto kule, hapiti hakanyagi.
Kwa hiyo haya matatizo haya yote yanazungumziwa yapo na tunayo, lakini tunayaficha kwa kujengeana. Ila siku yoyote, ombi langu mimi kwamba yule atakayeweza kujitutumua akavunja amri ndani mwake akaamua kulipeleka serikalini, basi huyo msaidieni. Lakini matatizo yapo, ila tunaficha. Si ndio mji nzima hiyo watanicheka, si vijembe nitaimbiwa kwenye mashughuli, lakini ubovu ndani tunafanya nini? Tunaufua.
Nikiripoti kutoka Ndagoni Kisiwani Mafia.